Asante sana Mheshimiwa Senator.
Na sasa ujibu wa Masai. Wewe ndio unaenda kunegotiate, umesikia ile mashida hiyo Masai wako naye. Ambia wa Masai kenye unaenda kufanya.
Mheshimiwa Ledama, asante sana Senator.
Endo soingai, pigia makofi.
Senator. Masai oye!
Oi.
Narok oye! Naona mmekuja sana. Sasa mimi kwanza nimefurahi leo kuwa hapa. Nimesikia vile wananchi wanasema. Unajua, unaweza enda pahali ama unaweza enda kwa safari baada ya kujua watu wako wanataka nini? Wanataka nini? Si namna hiyo. Sasa tumeshajua wananchi ya Narok ambaye ni nguzo kubwa sana ya chama yetu ya ODM wanasema nini. Tuko hapa pia na viongozi ya chama watakuwa introduced na chair, party chair, tukiongezwa na chairman yetu anaitwa Kasaroho. Sasa nataka kusema hivi. Kwanza tupitishe kitu moja hapa leo Narok. Wakati wa ODM wataenda kwenda kwa mazungumzo yoyote ya kisiasa, lazima Senator Ledama Olekina akuwe hapo.
Endo soingai.
Wangapi wanasema?
Si ndio? Very good.
Tena mimi nataka yeye ndio aongoze mazungumzo ya ODM na UDA.
Very good.
Sisi tunaamini Wamasai kabisa. Yeye ni mtu ya bidii na ni mtu ambaye ako na msimamo kali sana. Kwa kumalizia, mimi nataka kuhakikishia nyinyi ya kwamba chama yetu iko imara. Na tutasimamisha watu kutoka MCA mpaka mbunge mpaka governor mpaka senator. Kiti yoyote ambayo ODM inahitaji itasimamisha mtu katika hiyo kiti.
Endo soingai. Very good.
Hakuna kiti yoyote tutawachia UDA. Hakuna. Kama wako na mpango kama hiyo UDA, wajipange mapema.
Ndio.
Wajipange mapema. Mimi siwezi wachia kiti yangu UDA. Na senator hawezi wachia yake UDA. Na nani hawezi na sasa wanataka nani awachie kiti yao? Wanataka nani awachie kiti yao? Hakuna mtu atawachia UDA kiti yao. Hiyo tumekubaliana. Lakini tutazungumza kama vyama viwili. Tutahakikisha ya kwamba sisi haja yetu ya kubwa sana ni kuunda serikali ambayo itakuja kusaidia watu wetu, ambayo itatengeneza hizi madaraja mumesema, italeta stima, italeta afya bora. Sisi kama ODM, watu wameshasema sisi ni watu wa upinzani. Kazi yetu ni kutupa mawe, kufanya maandamano, kuharibu mali ya watu. Hiyo ndio sifa ambayo tumepewa. Lakini hiyo sifa tumepewa kwa sababu watu walikuwa wanaiba kura yetu. Kama angekuwa wanaiba kura ya baba, ODM singekuwa serikali.
Endo soingai bayani ngai.
Si ODM ingekuwa serikali? Kama wangeiba kura ya baba, si baba angekuwa amekuwa rais? Leo nimeona huyu Gachagua jana amefanya interview. Ati amefurahi baba amekufa. Ati anashukuru Mungu, ati Mungu ni mwema, baba ameenda. Sasa chama ya ODM imekwisha. Yule mtu akili yake ni mzuri ama ni wazimu? Yule ni wazimu ama akili yake ni mbaya, ni mbovu? Shetani. Sasa tukiona mambo kama hiyo, ndio tunasema sisi hatuwezi kuungana na hii watu wakora wanatembea kwa barabara. Hawezi kuja Malelo hapa kuongea na wananchi. Kazi yao ni kusimama tu huko kwa barabara Narok Town na kusema oh, na hakuna kitu wanasaidia na wananchi. Sisi hatuwezi kuungana na Wamunyoro, na hatuwezi kuungana na mtu yoyote ambaye anaungana na Wamunyoro, kwa sababu Wamunyoro anafurahia kifo ya baba. Ya mwisho, kuna wenzetu wanatembea siku hizi na wanafanya, badala ya kukuja kukaa na wananchi namna hii, wanafanya mambo ya ODM kwa barabara. Mambo ya ODM inaweza fanywa kwa barabara? Serikali inatengenezwa kwa barabara? Wale wanatembea kwa barabara ni watu wa simu. Ya mwisho tena nikimalizia, mnajua ya kwamba baba alituacha wapi? Alituacha wapi? Alituacha wapi? Alituacha wapi? Sio sisi tumejipeleka huko.
Junet Pilot amesema dakika moja.
Tulipelekwa pale na baba, nataka kuita chair lady. Tulipelekwa pale na baba. Na sasa kesho siku ya Tuesday tutatangazia Wakenya ile 10 point agenda, vitu ambavyo vimefanyika na vitu ambavyo hazijafanyika na mpango gani tuko naye ya kuhakikisha hizo vitu vimefanyika. So tafadhali, tafadhali mjue ya kwamba chama yenu watu wa Masai ambaye ni ODM iko imara, iko gangari na itaunda serikali. Wacha niite karibu nichukue kasi yako.
Wewe lete. Wewe enda keti. Basi endo soingai ngai, pigia makofi.
Karibisha ndugu yangu Governor wa Wajir, karibu.
ODM hoye! Tafupisha sana kwa sababu ya mvua. Mimi kwa majina naitwa Ahmed, ndio gavana wa Wajir ambaye pia ni mwenyekiti wa magavana wa Kenya. Yale ambaye mumesema, nimesikia malalamishi yenu yote. Niliona chairman wa ODM akishughulika, ameandika kila kitu, na nina imani akirudi Nairobi atakaa na mwenyekiti wetu nani, party leader wetu Oburu na rais kusuluhisha mambo yenu kadri ya uwezo ya serikali. Ya pili, hii ODM iko imara, ODM halisi yenye inaheshimu matakwa ya mzee wetu aliyotuondoka ni ODM ambaye inaheshimu Oburu Odinga na inakubali ya kwamba sisi viongozi hapa tukiongozwa na chairman wetu tuende tufanye negotiation na serikali ya Rais Ruto, chama chake cha UDA. Hao wengine ni wale ambaye wanataka tu kuharibu hii chama, wanataka kutusambaratisha na tumekataa katakata. Na huyu Ledama Olekina ambaye ananiita mjomba, nimeona mnampenda sana. Huyu ni kiongozi wa nguvu. Asante, Mungu awabariki.
Asanteni sana. Sasa unajua chama na kitu ambayo iko na mwanzo lazima iwe na nini? Mimi nataka wote tusimame, tupatie hii mama heshima. Tuamshe yeye, tukubalie yeye azungumze. Wewe kazi yako ni kujibu hii wa Masai. Wewe ndio chairman ya nini? Ya ODM. Manager. Ndio sisi tumekupatia ruhusa tuende nini? Negotiation. Umesikia shida hiyo Masai. Tafadhali go straight address hiyo maneno. Tunakupenda sana. Karibu.
Asante sana, tafadhali tuketi. ODM hoye! Ledama hoye! Wangapi tunampenda Ledama hapa? Nione kwa mkono. Ebu tujulikane ODM iko hapa, tutoe kofia. Asante sana. Kwa sababu ya muda, mimi kwanza nimshukuru sana Senator Ledama Olekina ambaye ni kiongozi wa nguvu. Amefanya hii mkutano hapa leo tukutane na tuzungumze maneno ya Maa. Masai mko? Enda soma pokin. Mercy Yesu. Ashole. Sisi tuko hapa kama chama. Na mimi nimefurahia sana jinsi hii mkutano imeendelea. Kila siku tukitembea ni viongozi wanasimama, wanazungumza, alafu wanaenda. Lakini leo wananchi wamezungumza, ndio viongozi wakaja, wakasikia. Na mimi niseme hivi, hii mambo yote ambayo tumezungumza hapa, mambo ya barabara, mambo ya industries, mambo ya Masai Mara, mambo ya bridges ambazo zimeenda, mambo ya shule, mambo ya stima, hii mambo yote tumeziandika, lakini hii haitoshi. Sisi kama wanachungwa wa hapa Narok tutengeneza memorandum yetu mzuri, tuandike memorandum mzima, na ile meza ya negotiation haiwezi kuendelea mbele bila Masai kukaa hapo.
Piga makofi.
Na hii mambo yote ya Wamasai kutoka Samburu, kutoka Kajiado, kutoka hapa Narok, lazima ikaliwe kwa meza na Masai mwenyewe azungumze hii maneno kwa hiyo meza. Ndio alete hii maneno ndio ijulikane. Kwa sababu hatuwezi kuwa na hii chama cha ODM kama si Wamasai. Labda hata hii M iko kwa ODM ni Masai. Kwa sababu nyinyi mmeshikilia baba hii miaka yote. Hakuna siku kaunti ya Samburu, kaunti ya Kajiado, kaunti ya Narok baba ameshindwa kura. Baba ameshinda kura hii miaka yote. Na hiyo tunashukuru sana. Wacha niwatambue viongozi wa chama, simameni mahali yoyote mko. Our ODM leaders, branches, polling stations, simameni tu mjulikane kwamba mko hapa leo. Tuko pale na Kazaro na Helen Katangi, asanteni sana. Tafadhali mpunge tu mkono kwa sababu ya muda. Na pia tuko hapa na MCAs Wengi sana kutoka Nairobi, kutoka mahali ingine. MCAs mpunge mkono. Please just wave our ODM leaders. Tafadhali mketi. Mimi niko na challenge kwenu nyinyi wanachungwa. Nyinyi ni wanachungwa ama mmevaa tu kofia ya orange? Wacha nisikie jibu. Nyinyi ni wanachungwa ama mmevaa tu kofia ya orange? Wanachungwa mpo? Wanachungwa mpo? Hii maneno yote ambayo tumezungumzia haiwezi fika kwa meza kama hatutachagua viongozi kwa chama cha ODM. Kwa hivyo MCA lazima ikuwe ni OD, MP OD, Governor OD, Senator ni OD, Deputy President OD. Hata hiyo yote sisi tutashughulikia, kwa sababu women rep ni OD. Tusipopata viti, hakuna mtu ataleta hizi vitu kwa meza. Lazima wanachungwa wakuwe na viti. Nyinyi mko tayari ama mmeogopa? Mko tayari ama mmeogopa? Wacha nione rungu. Mko tayari ama mmeogopa? Mtashikilia Ledama? Mtashikilia Ledama? Mtatembea na yeye? Mtatafuta MCA? Mtatafuta MP? Mtatafuta women rep na governor na viti hii yote ndio tukue na nguvu. Nyinyi mmesema tusiende kwa meza kama tumeogopa. Sisi hatuogopi, lakini meza ukifika lazima ufike na kikapu, na utaulizwa kikapu yako iko na nini? Na ukiulizwa kikapu iko na nini na kikapu iwe bure, utapewa kitu? Lazima ukuwe na kitu ndani ya nini? Ndani ya kikapu. Na kitu ndani ya kikapu moja ni kura, kwa sababu vijana lazima wachukue kura na kipande. Na ya pili ni viti. Lazima tuje na viti kama ODM. Na sisi hatuwezi enda hapo ati tumeyumba yumba. Tunaenda pale kama watoto wa baba na jeshi la baba. Tunasema hii ng'ombe ikianguka chini inakatwa katikati, ng'ombe inakatwa nusu. Nusu ODM inabeba, nusu UDA inafanya nini? Inabeba. Na hiyo nusu sisi tunakaa kwa kona yetu kama wanachungwa. Tunasema mawaziri ni 10, Masai wanachukua ngapi? Watu wa Western wanachukua ngapi? Watu wa Coast wanachukua ngapi? Wajaluo wanachukua ngapi? Wakisii wanachukua ngapi? Wakuria wanachukua ngapi? Sisi ndio tunaenda kwa kona yetu tunagawa hii. Kuna mtu aliuliza, alisema sasa vile baba ameenda tumebaki wa mayatima ama nyinyi mtatushughulikia? Mimi nataka nilete salamu za party leader wetu Dr. Oburu Oginga. Mumeipokea salamu ya Dr. Oburu Oginga? Huyo ndiye alikuwa ndugu mkubwa wa baba na mshauri wake wa kila siku. Na sisi ni tuambie ya kwamba hata kama baba hayuko, tuko. Wamasai wako ndani ya chama, tuko na viongozi kama Ledama Olekina. Tutashughulikia haki ya mashamba, haki ya Wamasai kila siku. Nyinyi mko pamoja na sisi ama mko mahali ingine? Ya mwisho, siku kama leo mwaka uliopita 7th March 2025 tuliketi pale KICC. Na vile tuliketi pale KICC, baba aliweka mkono mkataba pamoja na William Ruto. Walisign ile 10 point agenda ambayo ilishughulikia maneno ya wananchi. Na mimi nataka niseme ya kwamba ikifika wiki ijayo tutapata ile report ya kwamba hii mambo yote ya 10 point agenda imeshughulikiwa vipi. Kama ni kazi kwa vijana, kama ni mambo ya compensation, kama ni mambo ya wakina mama, kama ni mambo ya human rights imeshughulikiwa vipi, mambo ya mashamba, mambo ya madeni, yote tutapata ile report. Lakini kuna wale ambao wanasema ati siku ya leo hii association ya UDA na ODM ati imeisha. Haijaisha. Hii tulisema tunajipanga mpaka 2027. Na kabla tuingie 2027 tunarudi kwa meza. Tuseme tukitaka kufanya hii mwendo zaidi ya 2027 ni nini itakuwa kwa meza.
Endo shoinga iki.
Hiyo ndio tunaenda laya nayo. Asanteni sana.
Asante sana.
Mungu awabariki. Mumetukaribisha vizuri.
Ngoja keti tu. Ngoja ngoja kidogo.
Asholeng.
Haya, simama hapo. Ningeomba viongozi wakuje hapa tafadhali.